Katika kitabu cha Zechariah 14 mstari ni wa 8, Biblia huwa inasema ya kwamba siku hiyo maji yaliyo hai yatatiririka kutoka Yerusalemu, nusu kwenda bahari ya mashariki na nusu kwenda kwenye bahari ya magharibi, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ananenea mioyo yetu nalo siku ya leo. Nataka kunenea moyo wako wewe ambaye umeitanishwa na Kristo, wewe ambaye unamjua Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi, na huwa unakiri ndani yako ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi ndani yangu. Siku ya leo sisi ndiyo ile chemichemi ambayo aliyonena kuihusu ya kwamba katika hiyo chemichemi ataifanya itaweza kufanya kutiririka maji katika kutoka nusu kwenda katika magharibi na nusu katika kwenda upande ule mwingine. Hivyo ndivyo Mungu angetamani kutoka kwetu, ya kwamba tukawe chemichemi ambayo inaleta uhai katika maisha ya wengine, ya kwamba katika maisha ya watu wengine, ya the surrounding community, tukaweze kuleta ladha katika even the dunia ambayo inakaa ni kana kwamba imegonjeka, tukaweze kuleta suluhisho ndani ya hii dunia. Mpendwa, Mungu anafurahia wakati ambako anaona ya kwamba unakuwa kielekezo, unakuwa suluhisho katika wale ambao na ndani ya wale ambao wamekuzunguka. Si siku ya leo ukawe suluhisho na ukaweze kuleta uponyaji katika ulimwengu uliomo ndani yake, katika ulimwengu ambao unaonekana ni kana kwamba ni ulimwengu hauna mwelekeo, ukaweze kupatiana mwelekeo. Kule ambako kuko na magonjwa, ukaweze kuleta uponyaji wake Mwenyezi Mungu. Katika dunia ambayo inaonekana hasa katika majira ambayo tuliomo ndani yake, ni majira yanaonekana dunia ni kana kwamba imegonjeka. Si ukaweze kuleta suluhisho, si ukaweze kuchukua hiyo nafasi na ukawe suluhisho katika hii dunia, ukawe suluhisho katika waliokuzunguka, ukawapatie tumaini la kuendelea na haya maisha, ukaweze kuleta urejesho katika maisha ya watu wengi ambao wamekuzunguka, maana Mungu amekufanya kuwa suluhisho na kuwa chemichemi ambayo inatiririka maji ambayo ni ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, wacha chemichemi ambayo iliyoko ndani yako ikaweze kutiririka maji ambayo ni ya uzima. Hebu kumbuka Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, nimewafanya kuwa chumvi katika ulimwengu, nimewafanya kuwa mwangaza mkaangazie ulimwengu. Siku ya leo, si ukakubalie maisha yako yakalete ladha ndani ya mtu mmoja. Si ukakubalie siku ya leo mtu mmoja akapate ladha kupitia wewe. Ulimwengu tunaoishi ambao siku ya leo hauna ladha, ukawe ladha wewe mwenyewe na ukaupatie ladha kwa wale ambao wamegonjeka, ukawe suluhisho na ukaleta uponyaji ndani ya maisha yao. Maana sisi ambao tuaminio tunafaa kuwa suluhisho na kuleta uponyaji hata katika ulimwengu ambao tuliomo ndani yake. Siku ya leo kubalia tu ukawe hiyo chemichemi na Mungu akajidhihirishe na akajitukuze kupitia wewe, maana amekufanya kuwa chemichemi iliyo hai, chemichemi itakayoleta uhai na suluhisho katika majira ambayo tuliomo.